Na tunamshukuru sana kwa sababu ya huu wakati ambapo Mungu ametupa na tuko hapa tukaweza kunena neno la Mungu. Tuwe na wakati ambapo ni wa kusikia neno kabla ya mwaka huu uishe katika jina la Yesu. Kwa hivyo mahali popote ambapo uliko, tunakusalimu katika jina la Yesu kwa amani ya Mungu na kwa upendo wa Yesu. Natumai ya kwamba umekuwa na wakati mwema na rehema zake Mungu zimekujalia kama jinsi tumejaliwa hata leo hii kuwa mahali hapa. Kwa hivyo nakualika hata ukiwa kwa biashara yako ukaweze kusikiza neno na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Nataka tuombe ili tuingie katika andiko. Wacha tushukuru na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe mwenye nguvu na utukufu, ni wewe tunainua Bwana, tukisema hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu kwa rehema zako, kwa ukuu wako na kwa damu yako Yesu. Ni asanti kwa sababu ya wakati huu ambapo umetupa Bwana. Ni asanti kwa rehema zako za milele. Ni asanti kwa sababu ya kila mmoja aliye mahali hapa Bwana. Pokea sifa na utukufu. Naomba ukaweza kutupa nafasi ya kusikia neno lako kwa utukufu wa jina lako Yesu. Na kila roho wote mchafu wa kuingilia neno na kupinga na akashindwe katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba bariki roho zako Bwana, ukazitakase kwa neno lako. Katika jina la Yesu tunaomba, tunaamini. Amina, amina. Nataka tuingie katika maandiko tusikie nini ambacho Mungu anataka tusikie. Tutaingia katika kitabu ambacho ni cha Luka 17. Luka 17, hapo ndipo nataka tusome. Luka 17, mwenye Biblia andika Luka 17, hapo ndipo ambapo ujumbe ya Mungu inatoka. Na hii ndio ujumbe ambao Mungu ameweka moyoni mwangu wakati huu na dakika hii. Kwa hivyo ni vizuri ukaweza kuichukua katika kitabu cha Luka 17. Haleluya. Luka 17 kuanzia 11 inasema hivi: Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katika ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika jiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajioneshane kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakaswa. 15 inasema, na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza kwa sauti kuu, akaanguka kwa kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa ni Msamaria. 17 inasema, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale 9 wako wapi? Je, hakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila huyu mtu au ila huyu mgeni? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Haleluya, asante Yesu. Andiko hili katika kitabu cha Luka 17 kinanena kuhusu wale watu ambao walikuwa na ukoma, ya kwamba kulikuwa na watu 10, na hawa watu 10 walikuwa wamegonjeka ugonjwa wa ukoma. Yaani ukoma ulikuwa ni ugonjwa ambao ulikuweko unakuja kwa ngozi. Ngozi inaanza kung'ooka yenyewe. Ugonjwa ambao unafanya watu wajikune na ngozi, mapande ya nyama ilikuwa inatoka. Hiyo ilikuwa ni ugonjwa wa ukoma uliokuwa mbaya. Sasa watu hawa 10 walikuwa na huu ugonjwa, lakini walipokutana na Yesu, watu hawa waliponywa huo ugonjwa wa ukoma. Na katika hao watu 10, mmoja tu ndiye aliyerudi kusema ni asante. Yesu alipomuuliza akamuuliza, je, wako wapi wale 9? Si mlikuja na mkaponywa, mlikuwa watu 9 au watu 10. Sasa wako wapi wale wengine 9? Hawakupatikana nafasi hata moja ya kuja na kuambia Mungu ni asanti. So Yesu akasema huyo mtu ambaye amesema asanti, naye akatakaswa na akabarikiwa. Na hiyo ndio neno linasema ya kwamba ati ni wachache ambao huwa wanakuja kuambia Mungu ni asanti, ni wachache ambao huwa wanaambia Mungu ni asanti baada ya kutendewa mambo fulani. Sasa walikuwa wamegonjeka watu 10, na mmoja tu ndiye aliporudi.
Maana alipona na yeye ndio alirudi kusema ni asanti. Nataka ushukue mwaka huu wote, yale mambo yamekuweko katika huu mwaka. Sisi ndio hao watu wamekuwa watu 10 waliogojeka. Dunia yote ilikuwa imegojeka, na mambo ambayo imekuwepo katika dunia imetujaza ukoma, imetujaza umasikini ambao wa ugonjwa. Tumetaabika katika mwaka huu wote, lakini katika huu mwaka tumeuona na tuko katika mwezi wa 12. Kuanzia mwezi wa kwanza umeepuka, kuanzia mwezi wa pili umeepuka. Sasa tumeingia mwaka wa 12 na unaona ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Mungu amekujalia neema, umepona kutoka katika mambo ambayo imekuweko katika mwaka huo wote. Ndio Mungu akasema ni vizuri kumshukuru Mungu, ni vizuri kumwambia Mungu ni asante kwa sababu ya matendo ambayo Mungu anaifanya. Kwa sababu ya nini ndugu? Kuanzia huu mwaka wote, kuanzia January to December, watu wengi wamefariki. Kumekuweko na magonjwa, kumekuweko na maajali, kumekuweko na mikosi. Wengine hata walirudi nyumbani kule Gishagi, lakini wewe uko tu hapa. Tuwe na wakati wa kushukuru Mungu katika huu wakati, maana kuanzia January to December sio kwa nguvu zetu. Kuanzia January to December ni kwa rehema za Mungu. Kuna mtu ambaye tulianza na yeye January, lakini sasa huyo mtu amekatwa mguu. Walikuwa na mguu, saa hii hana mguu. Mwingine amelazwa hospitalini, lakini wewe uko na sehemu zako mbili, uko na miguu mbili, macho mbili. Wengine wao tulianza nao Januari, lakini sasa hawayuko, wako moshari, wako wamelazwa, wengine walizikwa. Tuweni na wakati wa kushukuru Mungu katika mwezi huu au katika wakati huu, kwa sababu ni kwa rehema zake Mungu na ni kwa uweza wa Mungu. Yale mambo ambayo imefanyika katika mwaka huu, kumekuwa na vita kubwa, ikianza katika vita ambayo ni ya mwili, vita ya mwili, magonjwa ndio hayo. Ha? Kumekuwa na mambo mengi ambayo imeyumbayumbisha watu katika biashara, katika kihuduma, katika hata nyumba, katika ndoa. Mambo ambayo imefanyika katika hiyo wakati from January to December ni mambo mengi, na wengine hata hawajapatikana maana walipelekwa. Tuweni na wakati wa kushukuru Mungu na kumwambia ni asanti kwa sababu ya chochote kile ambacho Mungu amekutendea. Kulala kuanzia January to December na unaamuka sio kawaida, maana kuna mtu alilala lakini hakuamuka. Tumekuwa tukisafiri na safari, tumekuwa tukienda na magari na mapikipiki. Kuna mtu ambaye alianza vizuri, lakini sasa hivi huyo mtu ako na amewekwa machuma kwa miguu. Wacheni tutambue mwaka huu, tutambue yale matendo ambayo Mungu ametenda, kwa sababu sio kawaida from January to December kuwa hai, kuwa unatembea na miguu yako mbili, kula unakunywa na unakula, sio kawaida. Ndio neno linasema hapa, wale watu waliopona walikuwa ni 10, lakini ni mmoja tu ambaye alikuja kushukuru Mungu na kumwambia ni asanti. Lakini wale wengine hawakujali kumshukuru Mungu, walienda zao. Kama jinsi ambavyo watu wengi dakika hii hakuna kumshukuru Mungu, ni kuenda zao na kusherekea na kufanya mambo ambayo haimtukuzi Bwana. Mungu anatuambia ya kwamba ni vizuri kushukuru Mungu na kutambua uweza wa Mungu na ukuu wa Mungu juu ya maisha yako. Hata kama hauna pesa, shukuru Mungu kwa sababu ya amani ulio nayo. Kuna mtu aliye na pesa lakini hana amani. Uko na afya nzuri, shukuru Mungu kwa sababu ya hiyo afya ulio nayo. Maana kuna miujiza ambayo Mungu ameifanya. Usiangalie wengine vile wamefanyiwa, angalia wewe ni nini Mungu amekutendea katika mwaka huu wote. Ndio uwe na wakati wa kushukuru Mungu na kumwambia ni asante. Because it is not something to take for granted. From January to December, unaamuka, unaenda kazi, unarudi, unafanya mambo. All those things, we need to glorify God and to give him glory.
Tumwabudu Mungu, tumwambie ni asanti. Kuna watu ambao kuanzia Januari hadi sasa Disemba, hawa watu katika hiyo mwaka watu wengi walifutwa kazi, wengine walirudi nyumbani, wengine kazi zao ziliharibika, wakafunga duka, wakafunga kila kitu, wengine wakakopa, wakachotwa, hata nyumba wengine walifungiwa, lakini wewe bado uko. Shukuru Mungu katika wakati huu. Wacheni tuwe watu ambao wakufanyiwa kitu na Mungu tunakosa kuona vile Mungu ametutendea. Biblia inasema ya kwamba katika nyakati za mwisho kutakuja watu ambao wasiokuwa wanashukuru Mungu, watu wasioshukuru Mungu. Tuweni watu ambao wamejaa na shukuru na shukurani katika roho zetu kwa jinsi ambavyo Mungu amekutendea, kwa yale mambo ambayo Mungu amekupitisha. Haujui ni mitego ngapi ambayo imekuwekwa kuanzia Januari hadi Disemba, lakini Mungu amekufanya uepuke yote, umepona yote. Ni magonjwa ngapi ambayo imekuwepo kuanzia Januari to Disemba, lakini uko hai. Kuwa na wakati wa kushukuru Mungu katika wakati huu. Ni michale mingi ambayo imetumwa katika mwaka, lakini uko hai. Mungu amekuepusha na kila majanga. Wengine wanalala, wanaamuka na ugonjwa wa korona unashika na unaua na unamaliza, lakini wewe uhai. Let us appreciate God. Wacha tuwe na wakati wa kushukuru Mungu na kumwambia ni asanti. Sio kwa nguvu zetu tuko hai, sio kwa nguvu zetu, sio kwa bidii yako juu atuko kazi na unafanya kazi, ni kwa rehema za Mungu. Kuna mtu ambaye huwa anaamuka asubuhi mapema, anafanya kazi kibarua ngumu, lakini ndugu hana kitu. Ulicho nacho shukuru Mungu na umwabudu Mungu, maana ni kwa rehema na neema ya Mungu uko nacho hicho ambalo ulio nayo. Tuweni na wakati wa kumwambia Mungu ni asanti katika wakati huu, kumshukuru Mungu kwa sababu ya rehema zake Mungu. Kuna watu ambao wamesomesha watoto wao, wamemaliza shule, kuwa na wakati wa kumwambia Mungu ni asanti. Kuna watu ambao bado ndoa zao zipo, kuwa na wakati wa kumwambia Mungu ni asanti. Maana wengi ndoa ziliharibika katika mwaka huu, biashara ziliharibika, wengine waliachana. Tuweni na wakati wa kumwambia Mungu ni asanti, maana maandiko inasema kulikuwa na watu 10 waliopona katika ugonjwa wa ukoma, lakini kwa hawa watu 10 mmoja tu ndiye ambaye aliyerudi kuambia Mungu ni asanti, wengine wote hawakumwambia. Na tuko katika kumalizia kwa mwaka, na katika wakati huu ndio tunafaa kuchukua katika nyumba ya Mungu, kuwa katika maombi tukimshukuru Mungu na kumtukuza, kwa sababu ni vita kubwa ambayo imepiganwa ndio ukaweza kufika hapo umefika. Lakini moyo wangu uko na machozi napoangalia katika wakati huu, ndio watu wanakuja kusema ati wanajishukuru. Yes, this is the time watu wanasema hapana, ndio sasa ndio ninajishukuru. Unasikia mtu akisema mimi sasa nitajishukuru. Nikuicokeria ngatho. Ha? Sasa unashindwa, unaweza kujishukuru namna gani? Maana nguvu ulio nayo ni ya Mungu. Chochote ambacho uko nacho ni Mungu amekupa. Ni vizuri kuacha maringo, kuacha kiburi. Huu ni wakati wa kutukuza Mungu na kumwambia ni asanti. Sio wakati wa kushirika na kufanya mambo ambayo haimpendezi Mungu. Maana ndugu, wacha nikwambie, katika mwezi huu ni mwezi ambao watu wengi huwa wanatoka katika njia za Mungu. Huu ni mwezi ambao hata wale wameokoka huwa wanaanguka, wanaocha kidogo. Huu ni mwezi ambao hata vijana wanapotea kwa nyumba zao, wasichana wanapotea, wamama wa baba wanatoka nje. Mwezi ambao usherati huwa mwingi, ulevi huwa mwingi, mwezi ambao mambo ambayo inafanywa sio ya kumpendeza Mungu. Na ni mwezi ambao ibilisi shetani anafanya kafara zake. Ndio maanake tutasikia ya kwamba maajali zinakuwa mingi baada ya watu wana celebrate huo wakati ndio shetani anafanya kafara zake. Ni mwezi ambao shetani anainuka sana na watu huwa wanasherekea tu wakisema ni Yesu wanasherekea, lakini ni ibilisi, hakuna Mungu anatukuzwa. Ndugu mpendwa, hatuwezi kulipa Mungu katika mambo kama hayo.
Use this last month to glorify God, to worship God, to lift him and to tell him thank you for everything that he have done over your life. Usitumie wakati huu kufanya mambo ambayo inasema ambayo inamtukana Mungu. Maana ukitumia huu wakati kufanya mambo ambayo haimtukuzi Mungu, utakuwa ni kama punda baada ya asante ni mateke. Ni kumkejeli Mungu, ni kumtukana Mungu katika matendo yako. Ndugu mpendwa, wacha tuwe na wakati wa kushukuru Mungu na kumwambia Mungu ni asanti kwa kila chochote ambacho amekupa, kwa kila watoto amekupa, kwa kila shilingi hata moja ambayo umekuwa uko nayo. Kwani unaweza kufanya kitu bila Mungu? Hauwezi bila Mungu. Shilingi umepata imetokana na Mungu. Nguvu uko nayo imetokana na Mungu. Hatuwezi. Tutambue Mungu na tumwambie ni asanti tukiwa tunafanya mambo ambayo inampendeza Mungu. Hebu tusomee katika kitabu cha Wakorintho 10:5. Somea katika kitabu cha Wakorintho 10:5 usikie maandiko vile inasema. Kwa sababu Waisraeli wakati moja walikuwa wamefika mahali hapo baada ya Mungu kuwavukisha Misri, baada ya mateso iliyokuweko kule na yule Farao, wakavukishwa ile ng'ambo ingine. Walipovukishwa wakaketi kula na kukunywa, wakiwa wanacheza nyimbo za doboro na disco. Neno linasema hawakupendeza Mungu. 1 Corinthians 5, 1 Corinthians 10:5. Sikia,
Lakini wengi sana katika wao
lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa na wao,
Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani.
maana waliangamizwa jangwani.
Basi mambo haya yalikuwa mifano kwetu.
Ati nini?
Basi mambo haya yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani.
Ndio.
Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa,
Ati nini? Ndio. Sikia sasa, kama ilivyoandikwa,
watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze.
wakafanya nini?
Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000.
Ndio. Ndio. Hebu sikia hapo ya tano vile imetuambia ya kwamba watu hao waliketi kula na kukunywa, na wao hawakupendeza Mungu. Na Mungu kwa wakati moja waliuliwa watu maelfu walikufa kwa sababu hawakuwa wanampendeza Mungu katika yale matendo ambayo walikuwa wanafanya. Sasa katika wakati huu ni wakati ambapo watu watakuja pamoja. Utaona marafiki ambao haukuwa umeona, utaona hata watu wenu. Ni wakati watu watakuja pamoja, ni mwezi watu watakuwa na sherehe na kikao kimoja. Lakini hebu sikia neno vile linasema ya kwamba watu hawa walipoketi kula na kukunywa hawakumpendeza Mungu, maana kati yao kulipatikana wakiabudu sanamu, kati yao kulipatikana wakifanya usherati, kati yao kulipatikana watu ambao wanafanya unajisi na ulevi. Tusome maandiko 5. Na ndio nikakwambia kwamba tukiwa huu wakati ambapo tuko ni wakati wa kujitenga na mambo kama yale na kutumia huu wakati kumwambia Mungu ni asante, kwa sababu from January to December ni nguvu za Mungu tu. Mungu ametuvukisha. Mungu anaona michale anakuvukisha. Mungu anaona ajali anakuvukisha. Mungu anaona mambo anakuvukisha. Let us have a heart of giving thanks to God in this season. Nasema
Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya,
yes. Maana usifanye usherati kama wengine wao walivyofanya usherati.
wakaanguka siku moja watu 23,000.
Hey, sikia.
Mstari wa 5 inasema, lakini wengi sana katika wao
Hey. Inasema lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani.
Mungu hakupendezwa nao. Yes.
Mungu hakupendezwa na wao. Sasa wakati ambapo tunakutana katika wakati huu tukisema ya kwamba ni Christmas, unakutana kwa jina la nani? Ni mambo ya gani ambayo utakuwa ukifanya katika wakati huu? Maana mambo yale utafanya kama haitampendeza Mungu, ujue Mungu ako na hasira. Maana Mungu amegojea aone kama tutamshukuru. Mungu amegojea Aone kama tutamwambia ni asanti. January imepita, February imepita, wengine walikufa, mwingine aliamka hakurudi tena, mwingine alienda safari hakurudi tena. Wewe umekuwa ukienda safari, umerudi from January to December, uko hai, uko na afya tena, uko na sehemu zako, mwili haujakatakatwa mahali. Na kuna mwingine ambaye amekatakatwa mwili, mwingine alifanya operation, mwingine hana mguu, wewe uko na miguu mbili, mwingine hana macho, wewe uko na macho mbili. Oh God, wacha tuwe na wakati wa kumwambia Mungu ni asanti, hata kama hauna pesa ati ya kusherekea kama wengine, kukula kuku kama wengine, kukula nyama choma kama wengine. Have a time of giving God all the glory and all thanksgiving. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu ni asanti kwa sababu ya matendo ambayo Mungu amefanya. Tusiwe tukawa kama wale wa Israeli walipotolewa Misri wakasahau, walipovukishwa katika ile bahari wakasahau ya kwamba ni Mungu amekuwa pamoja na wao, na waliketi kula na kukunywa, hawakumpendeza Mungu. Hapo ndipo wengine walianza kuabudu sanamu. Sanamu ikatengenezwa, hiyo ndio walikuwa wanaabudu na wanaidecorate. Kama vile watu hata wakati huu wako na sanamu ambao wanadecorate wakiita ati ni Christmas. Unanunua mti, unadecorate hiyo mti. Hiyo ni kind of sanamu ambayo iko. Hiyo sio hiyo imekutoa kule ambayo from January to December. Hiyo ni sanamu mbele za Mungu na iko katika maandiko. Nataka utusomee Yeremia. Yeremia 10 hapo 3. Usikie hiyo mti ya Christmas iko hapo. It is a kind of sanamu. Kukula sio vibaya, kusherekea sio vibaya, lakini mambo tunayofanya tunayafanya kama ni ibada za sanamu ama ni ibada ya wateule na watakatifu. Yeremia 10 kuanzia 1 inasema, tusome.
Enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno awaambialo Bwana.
Aha. Anasema nini Mungu?
Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa.
Tujisifunze, tufanye nini?
Msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni.
Aha. Tujisifunze njia za mataifa, wala tusichagae ishara zao za mbinguni, maana wakati huu utaanza kuona ishara na miujiza.
Mbinguni.
Utaona vitu zinawaka huku juu. Ukiangalia unaona ni mataa, ishara mingi zitatokea huu wakati wa Disemba. Tuendelee.
Maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo.
Alafu
Maana desturi za watu hao ni ubatili.
sasa tuingie ati desturi za watu hao ni nini?
Ni ubatili.
Wanafanya nini?
Maana mtu mmoja hukata mti mwituni,
Sikia, mtu mmoja anakata mti msituni.
kazi ya mikono ya fundi na shoka.
Ile mti ya Christmas ati nini?
Maana mtu mmoja hukata mti mwituni,
Mtu anaenda msituni anakata mti, ndio hiyo.
kazi ya mikono ya fundi na shoka.
Ni kazi ya mikono ya fundi na shoka. Alafu soma.
Aha, ile inasema hupanda kwa fedha na dhahabu.
Hupamba, alafu anaanza kuupamba kwa fedha na nini?
Na dhahabu.
Na dhahabu.
Hukaza kwa misumari na nyundo.
Anaanza kuukaza kwa misumari na nyundo. Sio ni nini? Si ni tree of Christmas.
Yes.
Twende, inasema nini?
Usitikisike.
Isitikizike. Anaikaza, anaidecorate vizuri, unakuta imedecoratiwa kwa fedha, which is called silver and gold. Yani na wakawaka. Twende.
Mfano wao ni mfano wa mtende.
Mfano wao ni mfano wa mtende. Unajua na kizungu inasema nini?
They are upright as the palm tree.
They are upright as the palm tree. Ni mti gani ambayo iko upright kama palm tree? Na hii miti ya Christmas inakuwa upright as a palm tree, yani straight kameenda vizuri. Mungu anasema tujifunze njia ambazo ni za wapagani. Na ndio nikakwambia Mungu anasema watu hao walipoketi kula na kukunywa hawakumpendeza Mungu, maana kati yao walipatikana wakiabudu sanamu. Unaweka sanamu kwa nyumba yako na unasema ya kwamba ati hiyo una celebrate Mungu. Hakuna mahali ambapo Mungu anakonektiwa na hiyo mambo ambayo ni ya desturi za upagani. Ona? So Mungu anatuambia nini? Tujitenge katika mambo kama yale ambayo haimfurahishi Mungu kamwe. Na hii mti utaikuta kila mahali. Ukienda kwa klabu iko kule, ukienda kwa disco iko kule, ukienda kwa kanisa iko kule. Hiyo mti imeshikamana wapi na Yesu? Wapi na Mungu? Na ukijua saa hii Watu hawataki Mungu, watu hawataki Yesu, lakini wanasema wanasherekea Yesu. Yesu huyu ambaye hapendwi, lakini watu wanamsherekea. Kweli ni Yesu anasherekea, na dunia imechukia Yesu. Ukienda kila mahali utakuta hii mtu sio Biblia, tukatika kila mahali. Maandiko imesema hiyo ni utamaduni ambayo ni ya wapagani. Hiyo imesema hiyo kitu. Tusije tukajifunze hizo njia ambazo zinafanywa na uzungu wanatuletea huku. Ona, Mungu anatueleza ya kwamba tujitenge na yale mambo ambayo inafanyiwa, maana wakati huu wa Disemba ndio wakati shetani anaabudiwa. Ndio wakati wa Christmas kuna watu wameanza hata kubuku, wameanza kubuku magari, vile wataenda mahali waende wafanye mambo yao, mambo machafu. Wengine wameanza kubuku nyumba, ati wakati wa 26, 26, 25 nimebuku nyumba, na amebuku nyumba ya kufanya usherati. Huu ni wakati ambapo shetani anachinjiwa. Wengine ni wakati ambao wameanza kujiandaa vile watanunua kreti. Mtu ameanza kulipa kreti za pombe polepole, kreti za pombe polepole, akitarajia hiyo siku ya 25 na 26. Angalia vile shetani anatukuzwa. Angalia vile shetani anainuliwa katika muda huu na wakati huu, na hiyo yote unasema ni Yesu tunatukuza. Ni Yesu mgani huyu ambaye anatukuzwa katika hiyo hali? Ni Yesu mgani? Huu ni wakati ambapo wengi wanapoteana hata kwao. Ndoa huwa zinaharibika na zinachafuliwa kwa sababu raha zinakuwa mingi. Watu wanakutana, wanapatana, wanakunywa na kukula, wanamsahau Mungu na wakiabudu. Nisema ya kwamba ni Christmas. Christmas inafanya Mungu aliye, Yesu aliye machozi, akiangalia watu anashindwa. Huyu ni Yesu anasherekewa ama ni ibilisi? Yesu anaangalia anasema, afadhali tu mngekosa kusherekea. Kama hivyo ndivyo mnasherekea katika matendo maovu, maana hamjui the reason and the purpose why Jesus came to this world. Huu ni wakati ambapo hata wasichana wengi huwa wanadungwa mimba wakati wa Christmas. Huu ni wakati ambapo hata vijana wengi huwa wanajifunza kuvuta bangi, kukula miraa, hata kukula tobacco na kunywa pombe wakati wa Christmas. Jiulize, uliza watu wawili watatu, waulize, wewe ulikunywa pombe wakati mgani? Ulianza pombe aje? Utasikia mtu anakuambia nilianza ilikuwa 25, sitasahau. Ilikuwa 25 wakati tulikutana, marafiki wakakuja, wa familia nini nini, akapelekwa hivyo kwa klabu akakunywa. Christmas ndio wakati watu wanatrainiwa, wanafundishwa jinsi ya kukunywa bangi, kukunywa pombe, usherati na ukahaba. Christmas. Tukisema ni Mungu tunatukuza. Hivyo ndivyo ambavyo tunalipa Mungu. Is that how we are paying God? Ni hivyo tunalipa Mungu baada ya kuwa pamoja nasi from January to December. Mungu anakuvukisha vifo, anakuvukisha ajali, anakuvukisha makansa, magonjwa ya corona na whatever. Oh, Jesus. Alafu sasa unakuja kumsulubisha Yesu katika mwaka huu, mwezi huu. Huu ni wakati ambao watu wanajiandaa. Wengi wanalala wakiwa wamelevya. From the 25 hakuna mtu anakuwa sober, hawajielewi. 26 hajielewi. Ati anakuja kujielewa saa January ndio anarudi normal. He, he, he. He, tumefika wakati wa shule kufunguliwa, school fees. Lakini sasa saa hii hakuna mtu anataka mambo ya Mungu. Hakuna mtu anataka mambo ya Mungu. Hata wale wameokoka wengi wakati huu wanakuwa wameanguka. Hawajioneshani sana maana wanakunywaga kadogo. Isema ni joy ya mwana nditagwo. Oh Jesus. Ni wakati ambapo watu wanafanya mambo ambayo haimwabudu Mungu, ambayo haimtukuzi Mungu. Mungu anataka tuwe na tofauti kati ya vile wapagani wanafanya wakati huu. Wewe kuwa na tofauti ya kumwambia Mungu ni asante, kumtukuza Mungu na kumheshimu kwa sababu ya matendo ambayo Mungu amefanya. Huu sio wakati wa kupiga simu na kuanza kudeti, kubuku. Unaambia mtu nimekubuku, hiyo siku nimekubuku. Huu ni wakati wa rehema za Mungu. Maanake Mungu ni Mungu wa rehema, lakini huwa anakasirika. Akiangalia aone vile amekufanyia from January to December. Sasa umemsahau.
Amekuvukisha. Sasa umesahau, unaabudu, unakaa kukula na kukunywa na unasahau Mungu. Maandiko imetuambia katika kitabu hicho cha First Corinthians chapter 10 verses 5 to 9. Hebu tusomee hapo, tuingie hapo, tuimalizie hapo. Usikie vile Mungu anasema, maana watu wale ni kukaa, walikaa chini na wakakunywa na kukula na walikuwa wanacheza. Hapo kulikuwa na kucheza bado. Huu ni wakati ambapo wimbo inakuwa kubwa sana, wimbo kuja mugithi huku, kuja rege huku, unakuwaga sana na nyimbo, yaani ngoma zinakuwaga.
Lakini wengi sana katika wao Mungu hawakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani.
Hey. Mungu hakupendezwa na wao, maana waliangamizwa jangwani.
Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu,
Basi mambo yao ilikuwa ni mfano kwetu,
kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya
kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mambo mabaya
kama wale nao walivyotamani.
kama wao na wao walivyotamani. Unaona, walitamani mambo mabaya na hivyo Mungu akawaangamiza. Tusiwe watu wa kutamani mambo mabaya.
Wala msiwe waabudu sanamu
Wala tusiwe waabudu wa sanamu
kama wengine wao walivyokuwa,
kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa,
kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa,
watu waliketi kula na kukunywa,
kisha wakasimama na kucheza.
kisha wakasimama na kucheza.
Wala msifanye uasherati
Wala tusifanye usherati kama wengine wao walivyofanya.
kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000.
Sikia, wakaanguka nini?
Watu wakaanguka siku moja watu 23,000.
23,000. Hiyo ni kusema watu 23,000 walianguka siku moja, yaani waliuliwa, maana walipatikana usherati kule. Huu ndio wakati ambapo shetani ameprepare. Kuna mtu ambaye na kuna watu ambao wameuma vidole. Hata shetani ameuma kidole. Ameuma kidole akasema huyo lazima ataanguka. Huyo mtu anajifanyaga ni wa kanisa, lakini huu mwezi lazima ataanguka. Huyo msichana anajifanyaga ni wa kanisa, lakini huu mwezi lazima nitamwangusha. Shetani anauma kidole hivyo vile atakufanyia huu mwaka. Umekuwa mwaminifu from January, usianguke Disemba. Usianguke Disemba wala usianguke mwezi wa Januari, mwaka mpya. Ni wakati wa kusimama, ni wakati wa kusimama tunapojua ya kwamba Ibilisi ako kazi, ako kazi hata yeye. Kuna mambo ambayo anafanya, ako kazi. Na kazi yake ni kuiba, kuharibu na kuua na kumaliza watu wa Mungu. Kwa hivyo ni wakati wa kujiangalia na kusimama, na tusije tukadanganywa, maana kumekuja Ukristo ambao huko unasema kadogo sio kabaya wako.
Ndio.
Kumekuja Ukristo ambao wanakunywa pombe na wengine hata ni Wakorino na wako na vitambaa na wanakunywa pombe wakisema wao ni mabishop. Hata nisikia mwingine akisema yeye ni bishop na ako na makanisa, lakini anakunywa pombe ile mbaya. Tusije tukadanganywa, kwa sababu neno linasema kutakuja manabii wa uongo katika nyakati za mwisho. Watu watakuja wakisema wanamjua Mungu, lakini hawamjui. Ati ya kwamba ule wakati wa mama saba watakuwa wakijishikanisha na mwanaume mmoja. Hiyo ni kumaanisha spiritual na physical, ya kwamba watu watakuwa wakijishikanisha tu na Yesu, lakini hawamjui, ili tu waitanishwe. Kama ni mwizi anasema mimi ni mwizi ambaye nimeokoka. Kama ni mkora ni mkora ambaye ameokoka.
Yes.
Hivyo ndivyo walivyo. Naona mtu anasema ameokoka, anajua Mungu, lakini matendo yake sio ya Mungu, haijatokana na Mungu.
Ndio.
Ni wakati ambao shetani amejifananisha tu, yani kujifananisha tu na Mungu. Anataka tu ataje jina la Yesu, jina la Yesu mahali, ndio watu waendelee na kupotea. Huu ni wakati wa kujiangalia, maana kunao watu wa Mungu, sio wote ambao wameanguka. Kunao watu wa Mungu, kunao watu ambao wamesimama.
Yes.
They are people of God. Kuna watu ambao hawajajichanganya. Kunao. Wacha tusome maandiko. Mungu anatuambia tujitenganishe na watu kama wao, watu ambao wako na tabia baya baya, tujitenganishe na wao, na hiyo iko katika maandiko. Sasa kuna hawa watu tunaambiwa tujitenganishe na wao. First Corinthians, tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 5. Wakorintho wa kwanza pale 5.
11. 11. Usikie, hii ni onyo Mungu anatuambia. Sasa juu wakati huu mtakutana kama familia, mtakutana kama familia, kama marafiki. Mungu anakuambia ujitenganishe na watu kama hawa. Twende. Watu wagani?
Lakini mambo yalivyo, niliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu.
Ehe. Ati nini?
Niliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu
Musichangamane, mutigatukane na mtu ambaye anajiita ati ndugu.
akiwa ni mzinzi
Akiwa ni mtu msizi, anajiita brother au sister, lakini ni msizi, msherati,
au mwenye kutamani
au mwenye kutamani,
au mwenye kuabudu sanamu
au mwenye kuabudu sanamu, maana
au mtukanaji au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi.
au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi.
Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Huu ni wakati mtakuwa mkikula na kukunywa pamoja na kukulania, lakini sio watu wote Mungu anatuambia tukulanie na wao. Shika hiyo. Mungu anatuambia nini?
Anasema tusichangamane.
Msichangamane na watu wote wanajiita wadugu, wanajiita Wakristo, wanajiita musista, lakini ni musherati.
Aha.
Namba moja. Mwingine ni mtukananaji, yani kutukanana. Mwingine naye ni mlevi. Mwingine naye anaabudu sanamu. Mwingine naye ni mtu ambaye wa kufanya mambo mabaya, mnyang'anyi, ukora. Huu ni wakati wa kujitenganisha na hizo grupu baya baya. Maana kwa nini Mungu hataki anataka ujitenganishe? Maana ukikaa katika hizo grupu, kama wewe sio mlevi utakuwa utalevya. Ukiingia katika watu ambao ni walevi, hata utakuwa mlevi. Ukiingia kwa watu wa wanyang'anyi, mkuranie na mkunywe pamoja, hata utakuwa mtu wa kunyang'anya watu. Maandiko imesema nini hapo akimalizia? Ya kwamba au mnyang'anyi au mtu namna hii, msikubali hata kula naye.
Yes.
Kwa hivyo maandiko inasema msikubali hata kukula na yeye, kwa sababu atakupima. Huu ndio wakati utapimwa brother, ni wakati utapimwa sister, utapimwa. Hii tubo itafanya wengine waanguke. Na vile kuja twende tukakule nyama choma, mtu anakupeleka kwa klabu na huyo mtu anakujua wewe umeokoka na unaitikia, utapelekwa tabu. Hapana, pale kwa klabu kuna tumeza tuko pale pale, watu wa Mungu wanakaa pale. Wewe utaenda pale, ataanza kukula na atakunywa, na wewe utaambiwa si ukunywe kadogo, kwani na utaingiwa katika majaribu na utaanza kukunywa pale. Nimekuambia wakati huu ndio watu wengi huwa wanajifunza hata kuoja pombe, huwa wanaoza Disemba, wanaoja Disemba. Ndio Mungu anasema ya kwamba mtu kama yule mnyang'anyi, msherati, mlevi, muongo, mtu wa kutukanana, mtu ambaye hana tabia mzuri, msikae hata pamoja na yeye kula au kukunywa, maana atakunajisi, atakunajisi na atakuingiza katika hiyo mambo. Hiyo roho ambayo inakuweka pale katika ushirika huo itakuingia. Kama ni roho ya pombe itakuingia. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Mungu anatuita tujitenganishe na yale mambo ambayo inafanywa dakika hii na wakati huu. Maana nimekwambia Yesu kusherehekea sio vibaya, lakini unasherehekea kwa njia gani? Kukula nyama sio vibaya, hata kukunywa lakini ni soda sio vibaya, lakini sio pombe. Sio vibaya, ili mradi tu unamtukuza Mungu na unamshukuru Mungu. Maana maandiko inasema katika kitabu cha Wakorintho, tusome Colossians 3:17. Tusikie vile hiyo maandiko inasema, imekupa ruhusa kufanya kitu chochote, lakini tusome hiyo maandiko.
Na kila mfanyalo,
Colossians 3:17 inasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo,
na kila mfanyalo, kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu,
fanyeni yote
jina la Bwana Yesu, mkishukuru Mungu Baba kwa yeye.
kwa jina la Yesu, mkishukuru Mungu Baba kwa yeye.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Safi sana. Inasema nini? Ya kwamba kwa kila kitu tutakachokuwa tukifanya, tufanye tukiwa tunampendeza Mungu, tufanye tukiwa tunamshukuru Mungu. Sasa unajiuliza, katika mambo ambayo ninataka kufanya inampendeza Mungu namna gani? Katika Hii mambo ninafanya, hii inampendeza Mungu, hii inamshukuru Mungu namna gani? Na tuwe tunamshukuru Mungu, kwa sababu mambo mengi ambayo watu wanaanza kufanya haitapendeza Mungu kamwe. Haitapendeza Mungu. Mungu anatuambia tumpendeze Mungu kwa kila kitu tunafanya. Kama ni kula, kula ukiwa unampendeza Mungu, ukiwa unamshukuru Mungu na unamtukuza Mungu. Yes. Kama ni kuvaa, kama ni mavazi, vaa mavazi ambayo inampendeza Mungu, sio wanadamu. Sio wanadamu. Itikia kukaa kama vile Mungu anataka. Usifanye kitu juu ya marafiki. Yes. Kuna watu wanaharibika juu ya marafiki. Ati unapelekwa na rafiki anakuambia, wewe hautaki, lakini unakunywa umpendeze. Unakunywa umpendeze rafiki. Unashiriki hiyo mambo umpendeze. Hapana. Huu ni wakati wa kusimama kidete. Huu ni wakati wa kusimama miguu yako mbili. Usije ukaharibiwa na marafiki ati unafurahisha mtu. Furahisha Mungu hata kama hautafurahisha watu. Najua kufurahisha Mungu hautafurahisha watu. Sio watu wote wanakuwa wanafurahia. Ukifurahisha Mungu, ukienenda katika zile njia ambazo Mungu anapenda, watu wengi hawatakupenda. Nasema ule mama anajidai sana. Ule baba, ule nakuwa na kiburi sana. Kwa sababu hautaki mambo yao. Wanakuita uende kule, wewe unasema hapana. Wewe hautaki. Kwa hiyo ile kujitenga inaona ya kwamba wanaona ni kama wewe unajifanya. Kufurahisha Mungu kutakufanya uwe na maadui, kutakufanya watu wakuongelee. Kufurahisha Mungu hakutakufanya uwe na marafiki wengi. Lakini ni sawa. Maandiko inasema ya kwamba tukitaka kuwa marafiki na Mungu, basi lazima tuwe adui na dunia. Lakini ukiwa rafiki wa dunia, wewe unakuwa adui moja, namba moja wa Mungu. When you become a friend of the world, you become an enemy of God. Ukiwa rafiki wa dunia, rafiki wa mambo ya dunia, vile watu wanafanya mambo ya dunia, basi wewe utakuwa adui wa Mungu. Hautapelekana na Mungu hata mahali. Maana Mungu mwito wake huwa anaita mtu mwito wa kujitenga na ulimwengu na sarakasi za ulimwengu. Maandiko inasema nini? Katika kitabu ambacho ni cha 2 Corinthians. 2 Corinthians 6:17. 2 Corinthians 6:17. Soma.
Kwa hiyo tokeni kati yao,
Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana.
mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguze kitu kilicho kichafu,
Msiguze kitu kilicho kichafu,
nami nitawakaribisha.
nami nitawakaribisha au nitawapokea. Mungu anasema hivyo ya kwamba anatuamuru sasa tujitenge na yale mambo ambayo inakuja kufanyiwa duniani. Kuna ibada za sanamu, kuna ibada za ulevi, kuna ibada za usherati, kuna ibada na sherehe zitafanywa ambazo hazina Mungu. Jitenge. Mungu amesema jitenge na usiguze ile mambo chafu, na Mungu atakuitikia, Mungu atakukaribisha, Mungu atakupokea. Na Mungu anasema nini? Toka, toka kwao, toka, jitenganishe. Jitenge ndugu, usije ukanajisiwa na mambo ya ulimwengu huu. Maana Yesu amekaribia kurudi na ufalme wake umekaribia. Tujitenge na ulimwengu ili tukaweze kuona ufalme wa mbinguni. Naye Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Ukianza pale ya kwanza pale juu juu inasema aje? Pana ulinganifu wa
16.
16.
Tena pana mapato gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Tena pana mapatano gani
Kati ya Mungu na sanamu?
kati ya Mungu na sanamu?
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu
Kwa maana sisi ni hekalu ya Mungu aliye hai,
aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba
kama Mungu alivyosema ya kwamba atakaa ndani yako
nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wako, nawe utakuwa mtu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ya kwamba Mungu amesema ili mradi tukakue watu wa Mungu, basi tujitenganishe na yale mambo ambayo inafanywa duniani. Kama unataka kutembea na Mungu, jitenganishe na yale mambo ambayo inafanywa duniani ambayo haimpendezi Mungu. Kama hiyo group ndio huko, toka kwa hiyo group. Kama hiyo ndio sherehe, toka kwa hizo sherehe. Na ndio upendeze Mungu na uwe mtu wa Mungu. Kwa sababu Mungu amesema atakaa na wewe na wewe utakuwa mtoto wake.
Na utamuita baba kwa sababu unafanya kile anataka. Lakini hauwezi kuwa wewe unajua kuita tu baba baba, lakini yeye haumusikizi. Yesu akasema watu hawa wananiita Bwana Bwana, lakini mimi hawanisikii. Hawanisikii. Mimi najaribu kumuita hamusikii. Mungu anajaribu kukuonya hausikii. Lakini sasa wewe ndio unataka kuita Mungu. Wanaita baba baba, Bwana Bwana, Yesu Yesu, lakini hawafanyi vile Yesu anataka. Yesu hataki kuitwa. Kama haujui kutenda vile anasema, hiyo inakuwa ni makelele. Kuita Mungu inakuwa ni makelele. Maana Mungu anasema hajibu maombi ya watenda dhambi, lakini bali mtu akiwa ni mtakatifu, Mungu anajibu maombi yake. Mungu anajibu maombi yake. Wacheni tutafute uso wa Bwana, tutafute utakatifu. Wakati huu tuutumie kushukuru Mungu, kumuinua, kumuabudu na kumpa sifa na utukufu. Maana kuanzia Januari hadi Disemba ni miujiza. Amekuvukisha kifo, amekuvukisha mambo mengi sana ambao haungekuwepo. Asante Yesu. Tusome maandiko mengine hapa usikie. Iko katika kitabu cha Galatia 6:7. Wagalatia 6:7. Usikie neno vile linasema. Wakati huu ni vizuri kuangalia yale mambo ambayo utakuwa ukiyafanya, maana ni mbegu huwa unaipanda. Unajua kile unafanya wakati huu ni mbegu unapanda. Sasa yale matendo ambayo utakuwa ukifanya wakati huu na wakati mwingine tunapoendelea, ujue ni mbegu unapanda. Ukifanya kitu mzuri unapanda mbegu. Ukifanya mambo mabaya unapanda mbegu. Na hiyo matunda utaila mwenyewe. Neno linasema msidanganyike.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Mungu haidhihakiwi au hatukanui.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu
Kwa kuwa chochote mtu apandacho mtu huyo atavuna.
ndicho atakachovuna.
Sikia, tusidanganyike. Watu huwa wanadanganyika, watu wanainuka wanatukana Mungu, watu wanainuka wanatukana mambo ambayo ni matakatifu na wanapingana na Mungu hata na Injili. Lakini neno linasema msidanganyike. God is not mocked. For whatever man plant, that is what he reap. What he sow, it is what he reap. Don't be deceived.
Yes.
Matendo ambayo tunafanya, maneno ambayo tunaongea, hiyo maneno tunaipanda na itakuja kuwa matunda na utaivuna. Maandiko inasema kwamba wakati ambapo ni wahukumu, kila neno ambalo lilikuwa linatoka katika kinywa chako utapeana hesabu ya hiyo neno, na kwa maneno yako utahukumiwa, au kwa maneno yako uliyotoa kwa mdomo yako utaokolewa. Sasa ulimi wako wacha utumike kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu, kumuinua Mungu na kujenga imani ya watu, sio kuharibu imani ya watu. Kujenga kazi ya Mungu, sio kuharibu na kupigana kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu anatuambia ya kwamba matendo ambayo tunaifanya inatufuata. Kuwa mtu wa kufanya mambo mazuri, naye Mungu atakufanyia mambo mazuri juu ya maisha yako. Mungu anasema ya kwamba tumtafute. Mungu hako mbali, ni sisi huwa tuko mbali na Mungu. Mungu hakuna kitu Mungu amekosa. Hakuna katika store ya Mungu, hakuna kitu Mungu amekosa. Shetani ni kuiba, huwa anaiba vitu za Mungu na anadanganya watu, lakini hii dunia yote ni ya Mungu. Pesa ni za Mungu, sio za shetani. Magari ni ya Mungu, pikipiki ni za Mungu, manyumba ni za Mungu, kila kitu iko huku duniani ni za Mungu. Unajua hata shetani ni wa Mungu, unajua hivyo. Hata shetani ni kazi ya Mungu, ni Mungu alimuumba. Kwa hiyo nataka kusema hakuna kitu Mungu hawezi kufanya katika dunia hii. Ni watu wamepungua imani yao na watu wamekuwa mbali na Mungu, lakini maandiko inasema tukimuomba Mungu anatenda na Mungu anasikia. Chochote tunafanya, tunamuomba, tunamuikabidhi katika mikononi mwa Mungu, na unasongea kwa Mungu na utaipata. Mungu anapendezwa na watu watakatifu, watu ambao wanatembea katika usafi na utakatifu. Hawa watu hakuna kitu watakosa. Mbinguni na duniani watapewa. Maandiko inasema ya kwamba wakati ambapo wale wa mitume walifuata Yesu, wakaachana na ile makazi walikuwa wanafanya, wakaanza kuhubiri Injili na neno. Wengine walianza kuwa na tashwishi ndani yao, wakauliza Yesu, Yesu, Sasa tumekufuata, tuambie utatulipa nini? Maana tumeacha makazi zetu, tumeacha hata familia zetu, tumejidedicate na kazi yako. Kuna malipo? Yesu akawaangalia akawaambia, kuna malipo hapa duniani, mtapatiwa mara 100 kwa 100. Hiyo ni kusema watabarikiwa hapa duniani mara 100 kwa 100, na kisha watapatiwa uzima wa milele. Hiyo ni kusema sio bure kutumikia Mungu, lakini tu tumikia Mungu katika ukweli na utakatifu, na hakuna kitu utakosa kwa Mungu. Chochote upendacho, God fulfill the desires of your heart. Mungu huwa ana fulfill the desires of our heart. Mahitaji yako ya kiroho yale huwa unapenda, Mungu huwa ana fulfill na anakurukisha katika hiyo kazi nyingine. Only do it willingly and in spirit and in the truth, na hakuna kitu utakosa katika maisha haya. Nakuja kumalizia katika kitabu cha Ephesians 5:18. Ephesians 5:18 nimekuambia, na ni neno imesema tujitenge na hiyo mambo inafanywa na sasa. Tuwe na wakati wa kushukuru Mungu na kumtukuza Mungu, tukijua ya kwamba mwaka mpya unakungoja. Mwaka mpya unakungoja. Aha.
Tena msilewe kwa mvinyo, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi.
Ati nini? Tena msilewe kwa mvinyo. Mvinyo ni nini?
Pombe.
Pombe. Kwa hivyo Mungu anatuambia tusilewe.
Yes.
Unajua kuna watu wanasema mimi sijaiona mahali Mungu amesema tusikunywe pombe, tusilewe. Soma maandiko inasema
Tena msilewe kwa mvinyo
tena msilewe kwa mvinyo, pombe
ambamo mna ufisadi,
ambamo una ufisadi.
bali
Yaani ukikunywa pombe inaletaka ufisadi. Ufisadi ni mambo maovu. Ukikunywa unajipata unafanya mambo mabaya ya ufisadi, mambo ambayo haimtukuzi Mungu. Mungu ametuambia tena tusilewe na pombe, lakini
mjazwe Roho.
bali tujazwe na Roho. Kama ni kulewa, lewa kwa Roho Mtakatifu. Jazwa kwa Roho Mtakatifu, lakini sio pombe.
Yes.
Yeah, inaendelea kusema nini?
Mkisemezana kwa zaburi na tenzi za nyimbo
Ukisemezana kwa zaburi na tenzi za nyimbo za rohoni, huku mkiimba.
za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
Sasa hivyo ndivyo Mungu anasema tufanye wakati huu. Tena tusiwe walevi, tusikunywe au tusilewe kwa mvinyo, bali tuwe tunamshukuru Mungu tukiimba nyimbo za roho, sio zile nyimbo za mwili. Nasikia wimbo tu, nasikia ni beat, hakuna kitu unasikia. Isemaga tu sipagwigwi sipagwigwi. Nini hiyo? Mungu anasema nini?
Mkisemezana kwa zaburi na tenzi za nyimbo, tenzi na nyimbo za rohoni,
Tukisemezana kwa zaburi na tenzi za nyimbo za rohoni, nyimbo ambazo ni za roho,
huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu
huku tukiimba na tukimshangilia Mungu mioyoni mwetu
na kumshukuru Mungu Baba siku zote
na kumshukuru Mungu siku zote kwa mambo yote
kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
katika jina lake Bwana Yesu Kristo. Hiyo imetuambia ya kwamba tutakapofanya mambo yetu tufanye tukiwa tunamtukuza Mungu. Nyimbo takatifu, nyimbo za sifa, nyimbo za roho, sio dance dance funny, hapana, za mwili. Maana neno limetuambia watu hao walipoketi kula na kukunywa wakaanza kucheza. Kwa hivyo hawakuwa wanachezea Mungu hizo nyimbo, walikuwa wanacheza nyimbo ambazo za kujitumbuiza, nyimbo mbaya. Huu wakati ni wakati wa kumshukuru Mungu, maana wengine wanaanza kusafiri, wengine watasafiri, wengine watakuwa na wageni, lakini mambo ambayo mtafanya, wacha hiyo ya kutukuza Mungu, msije mkamkejeli Mungu na kumtukana. Hiyo neno ya kwamba tusiwe walevi na tusilewe kwa mvinyo au pombe, bali tuwe watu ambao tunamshukuru Mungu na kumtukuza Mungu, kwa sababu Yesu, kuja kwa Yesu hakukuja kuleta hiyo yote. Maandiko inasema katika kitabu cha Luka ya kwamba Yesu naye akazaliwa, na alipozaliwa watu walikuja kumwabudu wakisema amezaliwa mkombozi wa dunia. Yesu alikuja kama mkombozi wa dunia, kumaanisha ya kwamba wale ambao walikuja kumshangilia walikuja wanasema huyu ndio mkombozi wa dunia, na wakasema ukombozi umefika katika mji wetu, maana mkombozi wa dunia amezaliwa. Sasa kuzaliwa kwa Yesu Kuna maanisha ni kukombolewa, ni mkombozi amezaliwa. Alizaliwa. Sasa wewe ukombolewe. Alikuja kukomboa watu watoke dhambi. Unaweza kusherehekea namna gani na wewe hujakombolewa? Wewe uko kwa minyororo. Jambo ya kwanza unafaa kufanya ni kubomolewa hiyo minyororo. Ukombolewe, ndio ushangilie na usherekee Yesu. Maana kuzaliwa kwa Yesu alileta ukombozi wa kukomboa watu watoke katika laana ya dhambi, laana ya dunia. Watu wafunguliwe katika minyororo ya shetani. Yesu alileta ukombozi. Hakuleta watu waendelee na kufanya dhambi na kutenda dhambi. Yesu mkuu. Na Yesu arudi kama mtoto. Vile tumekuwa tukisikia Yesu anazaliwa sasa. Wakati Yesu azaliwi tena. Yesu alizaliwa mara ya kwanza. Na hiyo imetosha. Yesu anarudi kama mtu mzima, kama mzee mwenye madefu ya white. Hivyo ndivyo maandiko inasema Revelation. Sasa kama unadhani Yesu anarudi kama katoto, akaanza kulia ati Yesu kamezaliwa, kamezaliwa. Hiyo ni comedy na hiyo ni video na drama. Yesu anarudi kama mtu mzima, kama Mungu mkuu. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Kwa hivyo tuwe watu ambao tumekomaa. Tusirudi katika ile mambo ya utoto utoto, bali tujue wakati ambapo tuko. Haya. Tusomee maandiko katika kitabu cha Psalms 118:1. Psalms 118:1. Psalms 118:1, hapo ndipo nataka tuimalizie nayo katika jina la Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema,
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema,
kwa maana fadhili zake ni za milele.
kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Imeanza na kusema haleluya. Haleluya means Jesus is Lord. Haleluya. Mshukuruni Bwana kwa sababu au kwa maana fadhili zake ni za milele. Hiyo ndiyo neno. Ni wakati wa kushukuru Mungu. Ni wakati wa kushukuru Mungu kwa sababu fadhili za Mungu ni za milele. Tambua yale matendo Mungu amekufanyia. Tambua vile ambavyo uliingia hapa. Tambua mwaka huo wa Januari haukuwa, sasa uko nayo. Tambua wengine hawakuwa hata na nyumba, wako nazo. Wengine hawakuwa na biashara, wako nazo. Tambua Mungu na umwambie Mungu ni asanti kwa sababu ya rehema zake na ukuu wake ambao Mungu amekufanyia. Maana ukimtambua Mungu, naye Mungu ataendelea na kukubariki, na mwaka ambao unakuja, mwaka huo utabarikiwa kuliko mwaka huu katika jina la Yesu, maana umemtambua Mungu. Mtu huwa yule ambao huwa anakuja kusema asanti huwa anabarikiwa mara mbili kuliko yule ambaye hakusema. Maana wale 10 walipoponywa, ule mmoja aliporudi, Yesu alimwambia enda, enda zako, umebarikiwa na umepona. Juu alikuja kusema ni asante. Nasi tuwe na nafasi ya kumtukuza Mungu, kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu ni asanti kwa sababu ya matendo ambayo Mungu ametenda. The Bible says,
Haleluya.
hallelujah,
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema,
mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema,
kwa maana fadhili zake ni za milele.
kwa maana fadhili zake ni za milele. Na Kizungu inasema,
Oh, give thanks unto the Lord,
oh, give thanks unto the Lord, for he is good,
for he is good, because his mercy endureth forever.
for his mercies endures forever. It is time to give God the glory. It is time to worship God. It is time to tell God thank you, for his mercies endures forever. For it has taken the mercies of God for you to be alive, for you to prevail and to overcome even this time. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Tunamtukuza Mungu na tunamshukuru kwa sababu hakuna Mungu kama yeye, katika jina la Yesu. Neno linasema ya kwamba kama jinsi ilivyo wakati wa Nuhu ndivyo kutakavyokuwa wakati wa kurudi kwa Yesu. Wakati watu walikuwa wanakula na kukunywa hawakujua, hivyo ndivyo itakavyokuwa hata kurudi kwa Yesu Kristo. Tukiwa tunajiangalia wakati huu wa kukula na kukunywa, angalieni nafsi zenu, rohoni zenu, msije mkashindwa na ulafi na mambo ya ulimwengu huu na sherehe, mkakosa kumsahau Yesu. Maana Yesu anarudi, na Yesu anaweza kurudi wakati wowote. Jesus is coming again. Jesus is coming again. So be prepared. When you will be celebrating, remember God. Remember God. Put God first in everything.
Because Jesus is coming. Hallelujah. Nataka nimalizie katika jina la Yesu na maombi, na nitamaliza maombi katika jina la Yesu. Baba Mwenyezi Mungu, wewe mwenye nguvu na utukufu, na kushukuru na kuinua na kutukuza nikisema ni asanti kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu kwa rehema zako na ukuu wako. Baba, tumerudi mahali hapa tena kama jinsi tulianza Baba wakati ulitutuma. Tumekuja kusema ni asanti kwa kila mtu aliye mahali hapa, kwa kila kitu chochote ambacho umetutendea mwaka huu wote. Bwana, tumekuona Baba ukiwa Mungu mkuu na Mungu wa miujiza na Mungu mkuu. Bwana, umetuvukisha mambo mengi kuanzia January to December. Safari tumekuwa nazo, hatujakuwa Baba na maajali. Wengi walikuwa wamekuwa wagonjwa lakini wamepona. Bwana, hatujalazwa hata kule mochari. Ni mengi umetufanyia Bwana, hata chakula umetupa, hata pesa umetupa, hata nyumba umetulipia nyumba zetu, manguo umetupa Bwana, afya umetupa Bwana, uhai umetupa. Tunasema ni asante kwa kila kitu chochote ambacho umetupa Bwana. Kuna watu ambao Bwana wamekatwa miguu mwaka huu, lakini sisi tuko na miguu yote, sisi tuko na macho yote. Baba, kuna watu wengine walilazwa hospitalini, lakini sisi hatukulazwa Baba, wala kama tulilazwa tulitoka tukiwa washindi. Watu walitoka, wengine wakaachwa kule Mosha walikufa, lakini wengine wakapona. Tumekuja sote kusema ni asante kwa sababu ya rehema zako, kwa sababu ya nguvu zako, kwa sababu ya miujiza ambayo umetufanyia kila siku, kila wakati. Pokea sifa na utukufu. Baba, ni asante kwa sababu ya watu wako mahali hapa. Wamekuwa watu wa kusikia neno, hata wa kupokelea neno ambalo ulituma nayo mahali hapa. Baba, tunakushukuru, tunakuinua juu ya mioyo yao. Tunaomba Bwana uwape neema na nguvu ya kushinda majaribu yote na kusimama hata wakati wa mwisho katika jina la Yesu. Sasa Mungu wa Israeli, kama vile tumekutukuza, tumekuinua Bwana, tunaomba utubariki hata mwaka mpya utakapokuja Baba, tunautakasisha na kuubarikisha katika jina la Yesu. Nikiomba Baba na kuvunja kila maroho ya vifo, maroho ya ajali, maroho ya usherati, ya ulevi, ambayo ni ya kuiba na kuharibu dakika ya mwisho. Baba, tunavunja na kukemea katika jina la Yesu kila makafara ambazo huwa zinafanywa katika mwezi huu, na ikashindwe na ikavunjike in Jesus mighty name. Bwana, chukua ushukrani, chukua ushukurani Bwana, chukua Baba ushukani katika jina la Yesu. Utukuzwe katika wakati huu from January to December. Bwana, utukuzwe na uinuliwe katika jina la Yesu. Tunakatana na ajali za barabarani, tunakatana na vifo, premature death in Jesus name. Tunakatana na kila maneno yote ya yule uovu, maneno ya laana, tunaivunja kwa jina na mamlaka ya damu ya Yesu. Tunaomba Baba, baraka zako zikae juu ya watu wako katika jina la Yesu. Hata watoto hivi wamefunga Bwana, Baba, tunaomba uwalinde, linda wasichana, linda wavulana, linda watoto hata wadogo Bwana, waondolee ajali, waondolee maroho ya kuharibu, maroho ya bangi, ulevi, usherati, waondolee katika jina la Yesu. Linda watoto wetu Bwana, kwa jina na damu yako Yesu tunakushukuru na tunakuinua, na ni katika jina la Yesu tunaomba, tunaamini. Amen, amen.
Watch and subscribe to the Message of the Hour with Apostle Simon Gichinga on YouTube channel as Watchman ATV official channel. Watch and follow the deep revelations of the last days church and the wisdom teachings that prepare the bride of Christ for the marriage feast of the Lamb of God in complete holiness and righteousness. The end time trumpet voice preparing the church for the kingdom of God is near. Beyond, the Messiah is coming soon.